Ni ziara ya kawaida ya baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika jiji hilo ili kujionea utekelezaji wake, ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii Dismas Rite kwa niaba ya mstahiki meya James Bwire. Ziara hii iliyofanyika jana inaanzia katika kata ya Butimba ambapo madiwani wanakagua ujenzi wa wodi ya wanaume katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana ambayo hadi kukamilika kwake itagharimu zaidi ya shilingi milioni 900 ikiwa ni jengo la ghorofa tatu.
Na tulichokianza sasa hivi ni holding. Then baada ya hapo tumeshafanya test ya udongo, kwa matokeo tayari yameshatoka. Kwa hiyo kuna marekebisho kidogo yanayofanyika kwenye design, kwenye foundation kwa sababu ya eneo lenyewe jinsi lilivyo, then tuweze kuanza kazi.
Unafikiri daktari, tutakapokamilisha ujenzi wa jengo hili la wodi ya wanaume, tunategemea kupokea wagonjwa wangapi? Japokuwa tuna discourage kupokea wagonjwa, lakini tunafikiri kwamba tunaweza tukapata wagonjwa wangapi ambao watahudumiwa kwa mara moja wanaume?
Karibu wagonjwa karibu 60. Na kwa sababu wanaume sio wengi sana na litakuwa na floor tatu. Kwa hiyo tutaangalia likishakamilika, yawezekana hata watoto pia tukawa floor moja labda tukaifanya ya watoto, kwa sababu hata wodi ya watoto ni ndogo kwa sasa hivi haikizi. Wakati mwingine unakuta hata watoto wamelala wawili wawili kwenye kitanda. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni kwa ajili ya wodi ya wanaume, lakini likishakamilika tutaona ni namna gani tutakavyoweza kupangilia.
Ziara hii pia inafika kwenye mradi wa dampo la kisasa uliopo katika kata ya Buhongwa na kujionea utekelezaji wake na wananchi wanaozunguka dampo hili wanaotumia vyema usemi usemao mgeni njoo mwenyeji apone.
Eneo lilichukua kama hekari 3 za kwetu ambazo zilizienda, lakini fidia ikawa kama 130,000 ikaishia hapo kwa hekari 3, na miogo ikiwemo na miti ya maembe ikiwemo. Ndio maana nasema kwamba fidia kipindi kile haijitosheleza kama ni kuwapa tu.
Sisi kuna watu ambao wameweza kutathminiwa na wamelipwa fidia, lakini sasa inaonekana kwamba jiji kila siku linapoweza kulala linaongeza sehemu ambazo hazijaidhinishwa. Sasa sisi tuna wasiwasi wetu wasiwasi. Juzi tumeletewa notice ya siku 7 tu tuweze kuondoka katika eneo hili, ndipo tukaona tuwafuate wao wahusika kule, wakatuahidi kwamba leo wanafika hapa. Sasa hapa pana wakazi takribani zaidi ya 300 wanaweza kuathirika katika eneo hili bila kulipwa hata fidia. Sasa kitu ambacho sio sahihi wala sio sera za nchi hii zinavyosema. Unaotaka kumhamisha ni lazima umpe fidia aondoke.
Ikibainika kwamba wanataka hata mita 60 au 100 zikakutwa kuna misingi au kuna nyumba za wananchi wangu, fidia ifanyike kama walivyofanyiwa wengine ambao nimesimamia takriban milioni 660 na senti kadhaa ambazo tayari halmashauri ya jiji la Mwanza imeshalipa. Ni sawasawa na binadamu watakaoondoka eneo lile, na hawa ni wale wale. Kwa hiyo mimi sina tatizo na wananchi wangu hawakatai maendeleo. Wanachokitaka ni maliziano, wamelitaka eneo, wafanye valuation, watu wafidiwe, wanapisha eneo, maendeleo yanaendelea.
Katika eneo la dampo kuu la Buhongwa tuna eneo la ukubwa wa hekta 33.81, na katika eneo hili tuna mipaka yake. Katika mipaka tuna eneo la buffer zone ambalo ni inatakiwa kuwa mita 500 kwa eneo ambalo liko wazi. Lakini pia katika eneo la dampo kuna eneo la mlima ambalo lilitengefu, lilitengwa kwa ajili ya kutofanyiwa chochote, ambalo eneo la mlima huo sina hesabu yake kamili, lakini eneo la mlima halitakiwi liguse chochote ambalo kuna wananchi wamevamia. Lakini kwa wale ambao wako kwenye eneo la buffer zone la zaidi ya mita 500, wenyewe tayari wameshathaminishwa na kuna baadhi yao wameshalipwa na kuna wengine bado wanaendelea kufanyiwa valuation na watalipwa pesa zao uthamini utakapokamilika.
Hatimaye ziara inafika katika kata ya Lwanima ili kujionea ujenzi wa tanki la maji la Igambiti ambalo pamoja na vituo vya maji, mradi huu utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 2, ambapo tanki hili lina ujazo wa lita zaidi ya 200,000, ambapo linategemewa kuwa mkombozi wa kero ya maji katika kata hii.
Kuna mitaa kama 18.
Ndio.
Nafikiri umeelezwa mitaa 18.
Ndio, nimeshapita kule kote.
Na yote hii ina usumbufu wa maji.
Ndio.
Kwa hiyo usimamie vizuri ili wananchi wafaidike na mradi huu.
Ndio. Yaani kwa hii kampuni ondoa shaka.
Haya.
Kaulizie tu mama.
Sisi tunashukuru sana kwa kutuletea mradi huu. Kilio chetu kikubwa kilikuwa ni maji. Naona tatizo letu linaenda kumalizika, ila cha msingi tunachokiomba tu serikali basi tulipe mafao yetu na sisi tu tuweze kupisha mradi uweze kufanyaje kuendelea na ujenzi wake.
Sasa ni ukaguzi wa mradi wa maji wa Fumagila katika kata ya Kishili ambao ujenzi wake uliwekewa jiwe la msingi na mbio za Mwenge Septemba mosi mwaka 2015 ukigharimu zaidi ya shilingi milioni 800 huku ukitarajiwa kutatua kero ya maji kwa wakazi zaidi ya 5,000 katika kata hii ya Kishili. Katika mradi huu ambao ulifunguliwa na mbio za Mwenge Oktoba 20 mwaka huu, inabainika kwamba mapungufu yaliyojitokeza hapo awali yanafanyiwa kazi kabla ya kukabidhiwa ili kuhakikisha mradi unatoa maji uhakika, kwani hivi sasa baadhi ya vituo vinatoa maji mara moja ama mara mbili kwa wiki.
Ubaya wake sana sana haya maji mpira yake huwa inapasuka mara kwa mara, haina imara kweli. Aliyeiweka mkandarasi yule wa kwanza yule aliweka mabovu. Hata mimi nilimwambia kabisa, angwa mimi sio mtaalamu, mpira yako hii unayoilaza hii sio sahihi. Naye akakataa, akasema kwamba mzee, utapata tu maji sawa sawa, lakini matokeo yake ndio haya sasa, mipira yanapasuka tu. Nafuu ya sasa hivi, kwa kusema ukweli, huyu mama aliyekuja huyu nani huyu injinia wa sasa hivi, huyu mama huyu ndio anatusaidia maji, ndio tunapata na maji kwa huyu mama aliyekuja hapo. Injinia yule wa kwanza pamoja na yule mkandarasi, ovyo kweli, hao sio watu wale, walikula pesa tu wale, hamna lolote wale.
Mradi huu umeanza tokea mwaka 2004 lakini haukuweza kutoa maji. Tunashukuru mwaka huu maji kweli yameweza kupatikana. Unaona, tumeyapata kwa kuanzia mwezi wa saba maji yakaanza kutoka. Yametupa matumaini angalau. Kwa kweli miezi ya kule nyuma watu walikuwa wanakwenda kuchota maji umbali wa kilomita zaidi ya kilomita 5. Maana kwamba unatoka kijiji cha Fumagila unakwenda mpaka kijiji cha Kishiri ndiko walikuwa wanapata maji. Ni mbali sana. Wakati mwingine walikuwa wanatumia maroli ya mchanga na mawe. Maji hajatosheleza bado kabisa, yani kwa wingi wa watu waliopo maeneo ya Fumagila Mashariki, Fumagila Magharibi, mitaa ya Kaneno na Bukaga, watu ni wengi zaidi. Kwa hiyo kulingana na vituo vya kuchota maji vilivyowekwa bado havijatosheleza. Niombe tu serikali kama kuna uwezekano uletwe mradi mwingine mkubwa uweze kukidhi mahitaji ya watu wa huku Fumagila.
Tumepita kwenye DP mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kuhudumia umma, tumekuta maji yanatoka, japokuwa moja tumekuta haitoi maji, lakini tumejaribu kumuuliza mtaalamu akatuambia maji hayatoki kwa sababu za msingi, kwa kuwa sosi ya maji hapa tulipo sasa, maji haya tunayapata halmashauri ya jiji la Mwanza, tunayategemea kutoka MWAUWASA. MWAUWASA wanapopampu maji yao na sisi ndio tunapata maji. Endapo kama MWAUWASA kupampu maji au umeme ukikatika, vile vile na sisi hatuwezi kupata maji katika chemba hii ambayo ni ya halmashauri ya jiji. Kwa hiyo niseme tu kwamba mradi huu tumetembea, tumejiridhisha, tumeona kweli kilichofanyika na value for money ipo. Mradi ni mzuri na kinachotakiwa sasa ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa ambao wanategemea kupata huduma wanaipata huduma hiyo.
Swala la mabomba kupasuka lilikuwepo, hilo siwezi kukataa, lilikuwepo, lilifanyika hivyo. Bomba zilizotumika kwenye rising main zilikuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo tulichokifanya, tulimsimamia mkandarasi akatoa bomba zote hizo kwenye rising main, akaweka bomba ambazo zinatakiwa zenye kiwango. Alivyoweka mradi ukakamilika na ukaanza kutoa huduma tokea mwezi wa 5 mpaka leo, na jinsi mlivyoona kwamba hizo bomba kweli zilikuwepo, tulizifukua na wananchi walikuwa wanaziona, zilikuwa zinazagaa, zilikuwa nyingi tu. Tulitoa zote tukabadilisha kwa mjibu wa mkataba, yani tuliingia kwenye mkataba tukaona sheria inasemaje, tukamsimamia sasa, toa hizi weka zinazohitajika kwamba ni hizi. Ndicho kilichofanyika kwa gharama ya mkandarasi.
Kwa gharama ya nani? Consultancy ndiye anaendesha mradi, mkandarasi anakuwa anatekeleza tu. Sasa kama mkandarasi alitoa certificate nani, consultancy alitoa certificate kwamba hizi bomba akathibitisha kwamba ni nzuri kiwandani na akaturuhusu tununue.
Tamati ya ziara hii ni katika kata ya Mahina kwenye mgogoro wa ardhi. Hapa madiwani pamoja na waandishi wa habari wanakumbana na wakati mgumu baada ya kukutana na kundi kubwa la wananchi likiwa na silaha za jadi ikiwemo mapanga na mawe, ambao walianza kuushambulia msafara na hivyo kuwalazimu madiwani pamoja na waandishi wa habari kutimua mbio.
Yaani unajua hawa huyu aliyowafundisha amewafanya vibaya sana huyu. Aliyowafundisha huyu
wana mapanga. Si niwaambia kwamba wanakaa na nani?
Hatimaye jioni madiwani hao walikutana katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kikao cha dharura baada ya ziara hiyo kutamatika kwa hofu kubwa. Hivyo hadi BMG inatoka eneo la tukio hakukuwa na taarifa zaidi kuhusiana na kikao hicho, ambapo juhudi za kutafuta mwafaka uliozungumzwa ama uliopatikana zinaendelea. Kutoka katika ziara hii, mimi ni George Binagi.